Kukumbusha taifa kwamba siku ya mtoto wa Afrika ni siku ambayo jamii nzima inapaswa iangalie kuanzia kijiji, kuanzia ngazi ya nyumba, kijiji au jamii au familia mpaka kitaifa, kwamba mtoto wa Afrika anatunzwa, anaangaliwa, haki zake zinafuatwa na kila mahali. Anaweza akawa hospitali pia akakosa haki yake, akanyimwa haki. Anaweza akawa kifungoni akaongezewa adhabu zaidi. Anaweza akawa sehemu yoyote au mlemavu. Je, anaangaliwaje mtoto? Hata yule ambaye unampa kila kitu, unaweza kumpa kila kitu lakini ukampa manyanyaso. Anaenda shule nzuri, anafanya nini, lakini ana manyanyaso. Watoto wana vitu vingi sana vinavyowakumba, lakini sisi Jukwaa la Vipaji tukaamua tuwe sauti ya watoto, na watoto tutawakutanisha huko BCC Park, Ilala Boma, ambapo watakuja wenye ngonjera kuelezea ngonjera, michezo, mavazi ya Kiafrika na ushairi, ngoma. Yaani watoto wamejiandaa, na watoto wanapenda sana kushirikishwa, na watoto wana mengi sana ya kuzungumza. Na hata pia tutashirikisha pia polisi, nao wanapata matatizo sana watoto wanaolala mitaani. Kwa hiyo kuna watu wengi sana ambao tutashirikiana nao siku hiyo, na kwa siku hiyo pia tutazindua afya na ulinzi wa mtoto. Kwa hiyo ni siku muhimu sana Watanzania waiwekee umuhimu wao, wawaangalie watoto wao katika hata wale wanaoishi nyumba za kulelewa nao wanapata machangamoto mengi sana. Kwa hiyo kila mahali siku hiyo tuienzi kwa ajili ya mtoto. Mtoto ni hazina ya taifa, tumthamini. Jamani, siseme kwa wote mtoto. Okay, sawa sawa. Haya. Haya, ni kwamba pamoja na zawadi hizi tulizoleta hapa, tumechanga changa pesa kiasi huko na hili zoezi litakuwa endelevu. Tuliona kitu ambacho kina changamoto kubwa sana kwa wagonjwa wa saratani hapa na watoto wote, yani ni kwamba watoto kama hawana bima ya afya, wazazi wanateseka sana. Na wao wenyewe watoto wanateseka kwa sababu hawapati dawa zile ambazo wangepaswa wazipate. Kwa hiyo hiyo nalo tulitamani sana kuja na mtu wa bima, lakini kwenye mazungumzo na wao mpaka sasa hivi nadhani ama nini kimechelewesha, lakini siku nyingine tutawasiliana nao ili zoezi la bima ambalo tumeliona ni zito na muhimu sana kwa watoto kupatiwa bima.